Yes, bana Star Harmonize K KondeBoy, kama unavyokumbuka Oktoba 17 mwaka 2019 majira saa 10 na dakika 10 jioni aliposti cover ya wimbo mpya kabisa ambao unafahamika kama Uno kwenye kurasa zake za social network. Ngoma ambayo mwandani imetengenezwa na producer ambaye anafahamika kama Producer Bonga pamoja na mshikaji wake mwingine ambaye anafahamika kama Producer Hunter National kutokea pale Better Sound. Na baadaye msanii Harmonize alifanya launch ya mgahawa wake rasmi ambao unafahamika kama KondeBoy Mgahawa. Ilifanyika siku tatu zilizopita pale Ilala Karume, ilikuwa majira saa 6 kamili mchana, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi huo wa mgahawa huo wa mtu mzima Harmonize alikuwa mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye anafahamika kwa jina la Sofia Mjema. Baada ya issue hiyo kumalizika, bana, leo Oktoba 22 mwaka 2019 msanii Harmonize ametusanua kwamba ngoma ya Uno From This Time itaachiwa rasmi kwenye platform tofauti tofauti za muziki za ndani na nje ya Tanzania. Pia msanii Harmonize ametusanua kwamba kwa yeyote ambaye anahitaji kuisikiliza ngoma hiyo kwa mapema kabisa, kuna namba ambayo ameiweka right now kwenye akaunti yake ya Instagram. Unaweza mcheki pale WhatsApp, then ukaweza kutuma email yako, then akaweza kutumia ngoma hiyo ya Uno kwa mapema kabisa ili uweze kuisikiliza. Ngoja tuwasikilize maproducer ambao wameproduce ngoma hii ya Uno ambayo ni ya mtu mzima Harmonize K KondeBoy, ambaye ametuahidi right now kwamba siku itakapoachiwa itaenda kulizima jiji la Dar es Salaam. Hebu wasikilize hapa.
Mambo vipi, naitwa Hunter Nation, Young Legendary, ni music producer kutoka Better Sound. Nimeanza mziki miaka ya 2006 mpaka sasa bado naendelea kufanya music. Before nimeproduce nyimbo ya Kibushoke, Juliana, Sende Mbali, na nikaproduce nyimbo ya Christian Bella, Linux na nyimbo nyingine nyingi sana nimesha produce. Nashukuru Mungu ni mkubwa. Sasa hivi tena nimeproduce nyimbo yake Harmonize, Jesh, project hii ya Uno, ya nimeproduce mimi nikishirikiana na producer Bonga. Idea ya kutengeneza hii project ya Uno ilianza pale tulipokuwa tumekwenda Mtwara kwenye show ya Harmonize. Tulipofika hotel tulipumzika, maana tulifika usiku, ila mimi nikafunga vifaa, tulipofunga vifaa tukapumzika asubuhi. Seven akameniita, niambia bana Harmonize anakuita mkafanye project, lakini sikuweza kujua project gani tunaenda kufanya. Muda huo pia Harmonize alikuwa akijiandaa kwenda kwenye sound check hiyo asubuhi, tukawa tunamsubiria pale, tumechill, tukapiga piga story, lakini pia nikatumia tena ule muda ambao kupiga story, nikasema ngoja nianze ku create beat yoyote ambayo inaweza kuwa surprise kwake. Ndio nikaanza kutengeneza hii project ya Uno. Nikipinda gonga gonga rhythm, Bonga alikuwa pembeni yangu akawa anasikiliza hiyo rhythm, nikamwambia bro, mbona hii project kama kali sana, unaweza ukaongeza sauti kusudi tusikie. Basi nikawa nimeongeza sauti pale, tumesikiliza, Bonga kama amependa na Seven pia akapenda, tukashare idea za percussion na nini. Hamu aliporudi na yeye pia alivyosikiliza beat akasema beat mbona kali sana, pindi ametoka kwenye sound check. Basi tukawa tumefanya project hiyo, tumeshirikiana na Bonga, tuka save your beat, tukaendelea na mambo mengine ambayo tulivyomaliza show kesho yake tulisafiri kuja Dar es Salaam. Harmonize tulimwacha akiendelea na mambo yake mengine. Baada ya kupita wiki moja, Harmonize akiwa amesafiri kwenda Nigeria, nilimwambia Bonga tumtumie Hamo baadhi ya beats. Maana kipindi tumegonga gonga beat nyingi. Katika beat ambazo tumemtumia Harmonize na beat ya Uno pia ilikuwepo. Tulipomtumia nadhani alisikiliza katika zile beats katika project ambayo alipenda, naye pia hiyo Uno pia alipenda, akawa ameiandikia. Changamoto ilikuwa ni nyingi sana. Kama cha kwanza kuniamini kama anaweza kufanya hicho kitu, na sababu kwa haja kusikia kazi zangu. Bonga toka nimwambia tu bana, producer mwenzangu ni rafiki yangu wa karibu na ameanza muziki zamani, lakini hakuwahi kusikia kazi zangu before, vile anisikia juu juu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuniamini. Nadhani ameanza kuniamini kwenye kazi ile wife, nimteza ile wife pia ndo nadhani tuanza kuaminiana mimi na Harmonize, kwa tunaanza hii Uno. Changamoto nilipata tena kwenye kumrekodia ilikuwa ndo tatizo pia. Maana yake tunatofautiana mimi na Bonga kwenye upande wa setting za vocal, na imani 100% sababu napenda anachokifanya pia siku zote. Naamini 100% kuwa Uno itafikisha muziki wetu wa East Africa kufika mbali na kuwa muziki wa tofauti, sababu ni sound mpya katika tasnia hii ya music na ni sikio jipya pia kwa Africa na worldwide pia.
Yo, what up? Naitwa Bonga, ni producer Better Sound.
Mimi na Hunter ndio tumeshirikiana kutengeneza ngoma ya Uno. Ya kwa kweli, kwa sababu hii nyimbo imetengenezwa, hii beat imetengenezwa mkoani, tulikuwa tuko Mtwara kwenye Harmonize, na kipindi Hunter na create beat nilikuwepo pembeni nimekaa, akawa na create kwa amevaa headphone. Sasa kwa mbali nikasikia rhythm, nikasema mbona unafanya kitu tofauti ambacho sijawahi kukisikia, alafu kama ni kitu ambacho kinaweza kikawa kikali, hebu nisikie. Akanisikilizisha, akasema ah, kitu kikali kifanye serious, hebu piga percussion za style hii, inaweza kuwa kitu kikali. Hapo hapo Seven akatokea na kusikiliza project akasema da, beat kali, hebu naomba nifanye nayo kazi mimi. Kipindi hicho maana KondeBoy alikuwa ameenda sound check, baada hapo akatokea akapita pale, akasikiza beat akasema mbona beat kama kali, afu akapotezea akaondoka kama amesema kali, afu kama akawa na time nayo. Tukasema basi tumalizie beat. Ya ugumu nilipata kwa sababu ile project ya Uno beat aliproduce producer mwingine na mimi nilikuwa katika swala zima la kufanya mixing na mastering, sababu ilikuwa ni vigumu sana kuelewa sound ambazo amefanya Hunter na mimi ambazo nimefanya. Kwa
Naam, hayo ndio alikuwa maneno ya mtu mzima producer Bonga na producer Hunter National kutokea pale Better Sound. The way how walivyoelezea kuhusiana na harakati za uandaji wa ngoma hiyo ya Uno, na wamekiri humo ndani kwamba ngoma ni kali, tena ni kali kupita maelezo. Na mtu mzima Harmonize Harmonize naye pia amethibitisha kwamba mkwaju ni mkali tena ile kinoma noma. So una mtazamo gani kuhusiana na hilo? Drop maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina nafahamika kwa jina la Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Pia usisahau kutucheck kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la BongoMedia 1. Lakini cha muhimu pia usisahau kusubscribe channel hii na kisha kutani on notification. Utakuwa wa kwanza tu kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bye, see you next time.
Subscribe.